Karobo. Mama yuko wapi?
Mama ameenda chumbani.
Oh. Naona sasa hivi unaenjoy sana kuona mama. Akienda huko uko naye, akirudi uko naye. Nafurahi sana, sio? Sisikii tena yale makelele ya oh, baba namtaka mama, baba namtaka mama. Tayari umeshampata mama, sio mwanangu? Sawa, mimi niko ndani. Endelea kucheza game kidogo.
Unaweza kuniambia kwa nini umepata hii pesa?
Bosi, kuna mteja nimempa chakula amesema ataniletea hela baadaye.
Baadaye. Hivi tangu umekaa na mimi ushawahi kuniona hata siku moja namkopesha mtu? Eh? Kwenye biashara yangu sitaki mazoea ya kukopesha mtu. Ndio kwanza una wiki lakini ushaanza kukopesha watu. Hivi kweli utaongeza faida yoyote?
Hapana bosi, lakini ni mtoto.
Mtoto? He. Mtoto ni mtoto na biashara yangu ni biashara yangu. Je, wakija watoto 10 hapa, utakuwa na pesa?
Bosi huyu ndo alivyo huyu. Kila siku natoa hela yangu naongezea.
Latifa.
Nyamaza wewe. Latifa nini? Kwa hiyo asiseme ukweli? Nisikilize. Fanya juu chini. Fikiria mwenyewe utapambanaje. Nataka hela yangu ije hapa. Kama sivyo, kesho sitii mguu wako hapa kazini.
Mwanangu Karobo.
Latifa, umeniongezea lini mimi hela?
Na umeanza kujisahau eh? Umeanza kujisahau?
Mwanangu sikukupata jina, ila kama upo haina mbili, kama upo haina mbie.
Binti Sayuni. Jana ndo ilikuwa Ijumaa. Lakini pesa yangu hukunipa. Na kwa nini mpaka sasa hivi uko hapa? Nipe changu.
Bosi hakunipatia.
Sasa bosi wako na mimi vinaingiliana vipi? Au mimi ananihusu nini labda? Mimi wewe ndo bosi wangu, inabidi unipe pesa yangu. Sasa unavyoniambia bosi hajakupa, mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Alafu kwa nini uko hapa mpaka sasa hivi?
Okay. Kazini nimeambiwa nisirudi tena. Kwa sababu kuna mtoto alikuja akala chakula. Baada ya kumaliza ndo ananiambia kwamba hana hela. Alafu mimi mwenyewe sikuwa na akiba ya kusema kwamba naijazia ile hela ili akileta mimi nichukue hela yangu. Kwa hiyo bosi wangu akaniambia nisipoenda na hiyo hela iliyopungua nisirudi tena pale kazini.
Kuna mtoto alikula chakula. Hakulipa hiyo hela. Bosi akakwambia usiende kazini bila hela. Hiyo si story hiyo. Unajua kitungo unapata hela nzuri sana. Ukiandika kitabu au hata ukishoot unapata hela nzuri sana. Sikiliza wewe, usinitenge njira zako. Kwanza kama ni mimi ningefanywa hivyo na yuko kitoto, ningemchukua ningemtia kwenye jaba lenye maji ya moto mpaka mama yake aje kulipa hela yangu. Kwa kuwa una huruma, mama huruma, ndo maana nakukuta yote hayo. Sasa mimi hayo yanihusu. Nipe changu, ndanga fanya mahitaji yangu kidogo afu nina njaa.
Lakini nilikuwa nahitaji kukuomba kitu. Kama una 2000 unipatie ili niweze kuipeleka 2000.
Asubutu. Sitaki hata kusikia. 2000? Mimi nikupe 2000? Natoa wapi? Natoa wapi? Mimi nimeamka na kufuata wewe unipe hela nikanywe chai. Wewe omba mimi 2000. Si matusi hayo? Fiona unanitukana. Unanitukana Fiona. Hebu nipe hela cha utani bwana.
Lakini mimi naamini ukinipatia hiyo hela nikampelekea bosi, atanilipa hela yangu. Kwa sababu shida yake kubwa mimi nipeleke 2000 ili anipatie 10,000 yangu. Ukiangalia 2000 ni ndogo kuliko 10,000. Kwa hiyo naomba nipatie hiyo hela. Nikipeleka tu narudi na kukabidhi hiyo hela yako. Na ili niendelee na kazi ni hiyo tu 2000. Yaani 2000 tu ndio imesababisha mimi nisimamishwe kazi. Kwa hiyo pia niokoe katika hili.
Bosi wako mimi ananihusu nini Fiona? Bosi wako ananihusu nini? Hebu Mungu nishushie upeo wa kuongea labda kikolea Fiona nielewe. Mungu nishushie upeo, nishushie baraka. Nimekwambia sina hela Fiona, njaa inaniuma. Natumia nguvu kuongea nasikia njaa. Nipe pesa nikale. Unaniona mimi 2000 natoa wapi? Nimeshushiwa na Roho Mtakatifu kutoka usingizini. Wewe usinivuruge. Ni hivi, naenda. Nikirudi nikute hela yangu. Tofauti na hapo sitokuelewa.
Samahani, nimekuja kuleta hela ya chakula hapa. Kuna mdada jana aliniazima chakula.
Mdada gani?
Mrefu hivi mweupe mweupe hivi, ndo alonipa jana chakula, na ndio maana nakuja na hela yake.
Leta hiyo.
Lakini mimi nataka nimpatie yeye.
Leta hiyo hela.
Mwanangu.
Samahani, naomba nikuulize jambo. Unaweza ukaniambia ni kwa nini unahitaji kuondoa huo ujauzito?
Dokta, kiukweli hali ya maisha yangu ni ngumu sana. Nikisema nibaki na huu ujauzito, naona nitajitesa sana. Lakini pia huyu mtoto tumboni atakuwa hapati haki yake. Na kingine, yule bwana nimeshaachana naye tayari. Huoni kwamba kuendelea kubaki na huu ujauzito ni ishara ya kwamba bado connection ipo kati yangu mimi na yeye?
Yaani unajua shida sio sihitaji kukusaidia, ila shida ni reason. Kwanza unafahamu kwamba kufanya abortion ni makosa kisheria?
Nalitambua hilo. Lakini kwa maisha yangu niliyokuwa nayo, huoni kama vile huyu mtoto atateseka tu hata akija duniani?
It doesn't matter. Tuko na ustawi wa jamii. Ukiona hauwezi kulea mtoto, basi unaweza kumpeleka kwenye vituo na akapata malezi bora. Tupo na wasamaria wema hapa duniani. Ukiona hauwezi kumlea mtoto, unaweza kumpeleka popote pale akapata msaada, lakini sio kumtoa. Unavyomtoa huwezi kujua huyu uliyemtoa atakuja kuwa nani hapo baadaye. Huenda akawa ni rais, huenda akawa ni mtu maarufu hapa duniani, huenda akaja kukutambulisha wewe kwa ukubwa zaidi. Hivi umeweza hata kufikiria kwamba mfano Yesu angetolewa, nani angekomboa ulimwengu? And far away. Right, kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angetolewa, ni nani angeleta uhuru wa Tanzania? Tukiachana na yote, hebu jifikirie hata wewe. Vipi kama huu ndio uzao wako wa mwisho, alafu unamtoa mtoto, maana yake utabakia wewe mwenyewe duniani.
Lakini dokta, unavyokazania nisitoe, unataka mimi nirudiane na yule bwana, kitu ambacho mimi sikihitaji tena kwenye maisha yangu. Mimi ninachokuomba nisaidie katika hili. Nimekuja na hela ya kutosha, nitakupatia kiasi utakachoniambia. Kwani ugumu unatoka wapi hapo dokta?
And by the way, hapana, Siwezi. Kwa sababu unamtoa mtu ambaye hana hatia. Unakiua kiumbe ambacho hakina hatia. Kwa nini? Ni kweli huwa tunafanya, lakini sio kwamba tunafanya tukiwa tunapenda. Lakini kwa huyo mtoto aliye ndani ya tumbo lako, moyo wangu umekataa kabisa. Nimeshakupa options. Kama shida ni hali ya maisha yako, I'm ready to care you. Mimi nipo tayari kukuhudumia from the beginning mpaka utakapojifungua, na hata mtoto kama utashindwa kumlea basi I'm ready for it. Lakini kutoa ujauzito wako I can't. Just understand, siwezi.
Dokta, kusema kweli una moyo mzuri sana. Una utu, una huruma, unathamini kila mtu. Lakini katika hilo siko tayari kukubebesha mzigo ambao hauhusiani na wewe. Nikakubebesha mzigo baadaye ikaja kuwa chungu kwangu. Siko tayari dokta. Ninachokuomba wewe nisaidie kubaliana na kilichonileta hapa. Kama haiwezekani niko tayari kwa lolote lile.
Labda tafuta hospitali zingine. Baba Masai siwezi.
K.
Una dakika 2 za kuongea na mimi. Ulichonitia cha pili pesa yangu. Haya, ongea.
K.
Nakusikiliza.
Kuna kitu nataka tuongee. Na ni kuhusu yule mtoto nilikwambia alikuja kula chakula pale ofisini kwetu.
Sio kuhusu hela yangu, kuhusu mtoto kumbe.
Nisikilize kwanza basi K.
Sawa.
Yule mtoto alipofika pale ofisini alianza kuagiza chakula, ila alimwagiza mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo mimi nilipatiwa tu taarifa. Baada ya kufikisha tu kile chakula kwa yule mtoto, nilihisi kama kuna kitu kimekata kwenye tumbo langu. Yaani kama viwembe vinanichanja chanja. Ni kama yani tuseme ni tumbo la uzazi. Lilinikamata ghafla tu. Sasa nikashindwa kuelewa ni kitu gani hicho. Sasa nimekuita hapa nikushirikishe, huenda ikawa unaweza ukanipa idea yoyote.
Uchawi huo. Yaani mimi nikajua umenitia vitu vya msingi, kumbe ujinga. Kuna mawili, uchawi au njaa. Wewe una njaa, ndio maana unawaza ujinga. Ungekuwa umeshiba muda huu usingewaza vitu kama hivyo. Ungekuwa unawaza jinsi ya kumfuata bosi wako, kuongea naye, akurudishe kazini ili maisha yetu yaende vizuri na unipe pesa zangu kwa wakati. Lakini matokeo yako yanaita hapo naongea upumbavu, ujinga kabisa. Vitu ambavyo hata sivielewi mimi. Mtoto sijui tumbo la uzazi umechanika chanika, umechanika wapi hapa? Nionyeshe hivyo viwembe. Kwa nataka kwamba mtoto mchawi. Huyo mtoto kijagula? Sikiliza, Fiona, nakuheshimu sana. Ukiwa unaniita kama huna vitu vya msingi vya kuongea na mimi au kuomba ushauri kutoka kwangu, waza mwenyewe na ujinga wako. Cockroach. Na siku nyingine ukiniita usiniambie ujinga ujinga kama una mdomo wako unakauka huko. Njaa tu.
Sijui Kay anamkuta nani?
Pole sana dadangu, matatizo tumeumbwa binadamu, chukulia hii ni kawaida.
Dada, kama huyu Mungu yupo, kwa nini awasaidie tu watu wengine na sio mimi? Kwa nini mimi ameniacha katika mateso yote haya? Kuna wakati natamani bora hata uchukue uhai wangu.
Ukisema hivyo unamkufuru Mungu, kwani cha thamani pekee ni pumzi, wala hupaswi kujikatia tamaa wala kuhuzunika sana. Kwa hiyo usijione upo hai unapitia haya.
Asante sana dada.
Nipende kukushukuru kwa mara nyingine. Umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Unadhani wamepita watu wangapi wakati nimelala pale, lakini hawakuiona thamani yangu. Ila wewe ulivyopita umenijali, ukaninyanyua, ukahakikisha niko salama na kunileta kwenye ofisi yako. Nashukuru sana.
Usijali, binadamu ni kawaida kusaidiana, na kama nimepewa uwezo wa kukusaidia basi napaswa nikusaidie. Lakini usijali kuhusu miguu yako, ningekuomba kitu. Usijali, mimi uko na daktari namfahamu, anaweza kukutibia. Je, upo tayari nikupeleke?
Nipo tayari dada yangu,
Huu ni mgahawa wangu, na hata mimi mwanzo nilipitia changamoto nyingi sana, na mpaka sasa bado sijazimaliza, lakini bado naendelea kupambana nazo. Ningekuomba kitu kimoja kama hautojali. Ukishapona miguu yako, ningeomba uje tusaidiane kuendesha biashara ili uweze kupata 200 300 uweze kuendesha maisha yako.
niko tayari kabisa. Mimi nitaenda kuongea na ndugu yangu na nadhani mwenyewe atakubaliana na hili.
Sawa dada, usijione na matatizo, ni vile hujakutana na watu wenye matatizo.
Asante.
Wewe ulishawahi kusikia ule msemo ambao unaosema kwamba samaki mkunje angali akiwa mbichi, ukimkunja amekauka atavunjika? Sasa mimi mamako nimejitolea kukukunja na nitakukunja. Unajua kukunjwa? Nitakukunja zaidi ya wengine wanavyokunjwa. Umenielewa? Mimi ndio Pude. Mimi ndio mwalimu wa watoto ambao ni wavivu sana, wanapenda kula kula tu. Umenielewa? Safi, za kazi. Karobo yupo. Yupo lakini anakula. Mwache kwanza ale. Unajua tena mtoto akiwa anakula hutakiwi kumpa vitu vingi ambavyo itamfanya asile vizuri. Basi sawa. Kazi njema mume wangu. Basi sawa. Ah. Si unajua mimi ndo mamake. Lazima niwe makini. Atakaa salama tu. Unaniangalia nini? Nini cha ajabu ulichokiona kwangu? Eh? Nilishakuzuia habari za watu wazima, hutaki kuzifuatilia. Limetega masikio nkei, mimacho ko. Haya, ulichokuwa mwapo ni kipi sasa? Ole wako babako akija. Ufungue hilo domo lako, uanze baba nyoko, baba nyoko. Akiondoka utanijua.